Kwa jina langu naitwa Nancy CORRINE MUGANYIZI, ni mjasiriamali, nauza jinzi mtaa kwa kitaa, natokea wilaya ya Kinondoni, naishi Madare Mbopo. Kwa hiyo natoka kule nakuja kufanya shughuli zangu huku mjini. Mkoa wa Kagera mimi ni Mziba. Natokea Ishozi Kiziba. Ingawa mama yangu anatokea Kamachumu. Kwenye yani binadamu wa kawaida mwenye akili zake timamu. Una watoto, una watu wanaokutegemea, kuna mahitaji hapa na hapa ya ulazima, inabidi ufanye kazi ili maisha yaende. Mimi ni mama wa familia mwenye watoto wanne. Naishi nao kwenye mji wangu hapo hapo Madare. Mafanikio ndio napata kupitia biashara yangu, nimeanza kununua shamba liko Kiwangwa, kingine pale pale Mbopo nimejenga na nyumba yangu pale Mbopo ambapo naishi na watoto wangu kupitia hii biashara. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na bado inaendelea hivyo hivyo kunisaidia mahitaji madogo madogo ya watoto wa kujikimu, na hivyo hivyo ninavyopata ndio na kukuza biashara yangu hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo nashukuru na mambo madogo madogo, shida shida ndogo ndogo inanisaidia. Na heshima pia. Ukiwa una kitu chochote unatoka, unaenda, unashughulika, unarudi. Hata pale watoto wanapoacha wanakuwa hawana ile mambo ya kuombaomba nini, wanajua mama akaenda akirudi unapata hiki, unapata kile, madaftari, uniformu, shule zinakaribia hivyo. Kwa wanawake wenzangu nawaambia watoke huko kwenye kulalamika. Sisi kama mimi sikuanzia hivi, mimi nilianza kwa nimshukuru marehemu mama yangu. Alikuwa mjasiriamali, akaniweka kwenye biashara, nikaenda, nikakubali, unajua? Nikakubali mpaka wa leo nafanya hivi biashara, yupo duniani lakini inanijenga kujitegemea. Kwa hiyo mimi nawashauri, kama unajijua ni mama, una watoto, usisingizie kwamba ugumu wa maisha nini. Toka, kama ni uji fanya, kama ni genge, ile hela ndogo ndogo unayoipata fanya. Haijiingiza hata kwenye vikundi vikundi vya kusaidiana. Wanachokupa ile hela, kama umepewa 20,000, 50,000, kaifanyie jambo la maana. Izalishe. Hatukatai kuvaa, lazima wote tunavaa tunapendeza. Weka hii ya kuvaa, hii ya chakula, hii izalishie, yani izalishie, ijitahidi, yani ujitume. Biashara inataka nidhamu. Umepewa kwenye kikundi, izalishe. Kesho anatoka huyu, kesho huyu, mnapeana, mnapeana. Fanya kile kitu, fanya kile kitu ulichokusudia. Kama ni kuuza genge, kama ni kuuza nguo, sawa, fanya. Kama ni uji kutembeza mtaani, fanya. Ifanyie ile, inakukwamua, inakupa heshima mtaani. Uzalauliki kama mwanamke. Unajua umetoka, unarudi, ni heshima kwa kweli ukiwa na biashara kuliko hii mambo ya kuzurura, kusingizia hakuna ajira, hamna. Hapana. Hapana. Maisha ni wewe mwenyewe unavyotaka yawe. Nitashiriki, nimeyafurahia kwa sababu yanatoa motisha na vile vile yanatahamasisha na wengine kupitia haya mashindano. Ndio hapo wigo na nini utazidi kutanuka hata kwa wale ambao wamelala. Maanake ulimwengu wa sasa hivi mwanamke afanye kazi, mwanaume afanye kazi, kile mnachopata mnafanyia jambo la muhimu. Sio kwamba utegemee mwanaume kila kitu, na yeye ana ndugu zake wanamtegemea, ana mama yake, ana baba yake, ana wadogo zake. Kwa hiyo na wewe ukifanya, na wewe mwanamke ukifanya, na wewe inasaidia pale, ina balance. Hiki leo tunakitoa tunafanyia hiki, hiki tunakitoa tunafanyia jambo hili na hili.